Hiyo mmenipa nafasi kubwa, zawadi kubwa, ila na mimi nimesema nifanye hivi. Watu wa chuoni nitawazawadia 100,000, na watu yatima mnawajua nyinyi nitawazawadia 100,000.
Takbir.
Ujenzi wetu ule pale nitauzawadia 150,000.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Baada ya kusema hayo, niseme tu na wapongezeni sana, manake zaidi ya sana. Vitu kama hivi tunaranda sehemu nyingi za dunia hii, Unguja hii, jimbo hili, vitu kama hivi kwa kweli mimi sijapata kuviona. Mmefanya jambo kama hili mfungo mosi, mmeniita hapa, na leo mmefanya mfungo tatu, mmeniita hapa. Ni jambo la kushukuru. Lakini cha pili na cha tatu, vijana wetu tuwasimamie vyema katika kusoma. Watu wanasema hakuna kazi, hakuna kazi, lakini kuna kusoma. Sasa hivi kwanza hiyo kusoma imepita. Darasa la 7 ulikuwa ni bwana mkubwa. Darasa la 11 ulikuwa ni bwana mkubwa. Form 4 ulikuwa ni bwana mkubwa. Form 6 ndo haisemeki. Diploma ulikuwa bwana mkubwa. Digrii ilikuwa ni bwana mkubwa. Sasa hivi vitu hivi vyote vyote vimepita. Na usimwambie mtoto tu kasome halafu miaka 11, 12, jua mvua, kenda skuli, kenda chuoni, anamaliza darasa la 12, la 11, halafu hii miaka 12, 11 faida kapata. Lakini tusiridhike na mtoto kwamba kafika darasa la 11, la 12, tusiridhike nao, hususan kwa wale ambao wana akili zao na wanapenda kwenda mbele, wasiachwe. Hawana la kufanya madarasa mitaani, ni kuzurura na kufanya vitu vingine ambavyo havipendezi. Kwa hiyo nikisema watu wasome, sina maana wasome shuleni tu,